Hello Africa. Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.
Historia ya Benin inahusu eneo la Afrika ya Magharibi ambalo wakazi wake leo wanaunda Jamhuri ya Benin, lakini kabla mwaka 1975 lilijulikana kama Dahomey. Ufalme wa Dahomey ulianzishwa katika nchi ya kisasa ya Benin katika karne ya 17. Ufalme huo uliotawaliwa na Oba, ni cheo cha mfalme wake, ulienea sehemu kubwa ya Afrika ya Magharibi ama West Africa. Dahomey ilianzishwa na Waaja baada ya uhamisho wao kutoka Togo kuja Benin ya leo. Jina la Dahomey linasemekana kuwa limetokana na neno la Kifoni la Dan lenye maana ya nyoka, dokezo la ibada ya nyoka kusini mwa nchi. Jina la mfalme wa kwanza ni Duakrin, aliyekuwa mmoja wa wana watatu wa mfalme wa Adra waliogawanywa ufalme kati yao mnamo mwaka wa 1625 BK. Doakrin aliunda mji wa Abomey ukawa mji mkuu wa Dahomey. Waja wa Abomey walichanganyikana na wenyeji wakawa kabila jipya la Wafuni au Wadahomey. Waliratibu ufalme wao kwa kuupa serikali ya mfalme mwenye nguvu, wakaunda jeshi la kudumu. Hasa mfalme wa Gebadija aliweka utaratibu kwa vizazi vilivyofuata. Mfalme alikuwa mtawala mkuu mkoani au majimboni, hapana watawala wa kieneo bali watumishi wake tu. Ardhi yote ilitazamwa kuwa mali ya mfalme mwenyewe, mafundisho yaliyohakikisha malipo ya kodi kutoka kwa wakulima waliokubali ya kwamba nchi walioilima ni mali ya mfalme. Mamlaka ya mfalme yalihakikisha nguvu ya Dahomey katika mazingira yake. Jeshi la kudumu lilimpatia chombo muhimu. Ndani yake jeshi hilo kulikuwa na kikosi kimoja cha pekee ambacho kilikuwa kikosi cha wanawake. Wasafiri wa Ulaya walikiita kikosi hiki wa Amazoni kutokana na askari wa kike katika masimulizi ya Wagiriki wa kale. Wegbadija na wafuasi wake walikaza pia umuhimu wa ibada za pamoja. Wafalme wenyewe na mizimu yao walipewa nafasi muhimu. Sadaka zilienda na kila nafasi, hasa sadaka kwa mizimu ya wafalme. Dahomey na biashara ya utumwa. Kulikuwa na utajiri mkubwa kwa sababu ya kufanya biashara na wazungu, hasa Wareno na Waholanzi waliofika mwishoni mwa karne ya 15. Ufalme uliongezeka nguvu ya kiuchumi hasa kutokana na biashara ya watumwa. Kupakwa nguvu ya Dahomey kulikwenda sambamba na kuenea kwa wafanyabiashara wazungu kwenye pwani za Afrika ya Magharibi walionunua watumwa kwa ajili ya safari ya Marekani, wakiuza silaha na bidhaa kutoka Ulaya. Katika karne tatu za historia yake, Dahomey ilikuwa kati ya wafanyabiashara wakuu wa watumwa. Pwani ya Benin ya leo ilijulikana kama pwani ya watumwa. Jeshi la Dahomey lilikuwa na bunduki zilizonunuliwa kwa wazungu wakiwauzia watumwa. Silaha hizo zilitumika kwa ajili ya kupigana vita dhidi ya majirani na kujipatia wafungwa waliouzwa kama watumwa. Mapato kutokana na biashara hiyo yaliwezesha wafalme wa Dahomey kununua silaha mpya. Biashara ya watumwa iliendelea kwa karne tatu mpaka mwaka wa 1885. Kuanzia karne ya 18 ufalme wa Dahomey ulizofika mpaka Ufaransa iliweza kuuvamia mwaka wa 1892. Dahomey ikawa chini ya ukoloni wa Ufaransa kuanzia mwaka wa 1899 hadi ilipopata uhuru tena, uhuru wake tarehe 1 Agosti 1960. Mpaka mwaka wa 1972 makundi mbalimbali walipigana vita. Hatimaye wakomunisti walianza kutawala chini ya kiongozi wao Mathieu Kérékou. Hapo nchi ilipewa jina jipya, yaani Jamhuri ya Watu wa Benini mwaka 1975 hadi 1991. Tangu miaka ya 1980 nchi ilifuata mfumo wa soko huria. Kérékou alikuwa rais hadi 1991, halafu tena miaka 1996 mpaka mwaka 2006. Katika uchaguzi wa Machi mwaka wa 2006, Yayi Boni alipata urais aliyouanza tarehe 6 Aprili 2006.
Hii ni HMG na hii ni historia ya Benini. Tuna kila sababu bilioni 100 za kujivunia Afrika na asili ya mtu mweusi. Hii ni HMG Back to Benin Movement.